Jumanne hii kupitia peji yake ya Instagram, Sarah ex wa Harmonize aliweka picha ambayo inaonyesha kwamba amekwenda kwenye mahakama inayojihusisha na masuala ya kifamilia. Hii ilileta picha kwamba amekwenda kuendeleza mashtaka yake dhidi ya Harmonize ya kutaka wagawane mali ambazo walizichuma pamoja kipindi wameoana. Sasa hapa kama unavyoona ni picha ambayo inasomeka, jengo hilo la mahakama ya Tanzania, kituo jumuishi cha masuala ya familia, na hii iko huko Temeke. Alafu akaandika I gain, akaweka emoji pia kama ya power hivi. So anamaanisha kwa mara nyingine tena amekwenda huko mahakamani kwa ajili ya kuendeleza haya mashtaka ya kutaka wagawane mali zote ambazo walichuma pamoja na Harmonize kipindi wameoana kabla ya kupewa, baada ya kupewa talaka sasa, au sio? Sasa Harmonize amekuja kwenye page yake ya Instagram, kwenye Insta story ameajibu haya yote, ambapo hapa sasa ameweka chati zake na mpenzi wake Kajala. Walikuwa wana discuss hii issue. Harmonize ameamua kuileta kwenye page yake huku, na hapa Harmonize alimwandikia, nataka niandike talaka tatu, sio mke wangu, sio chaguo langu. Akaweka emoji za kucheka. Kajala akamuuliza maana yake nini? Harmonize akamwandikia, yani ananishtaki kama mimi nimemuoa, anataka mali tugawane, maskini ya Mungu, sijui mali gani wakati tumeachana nikaanza kulala nyumbani kwako, da hata pa kulala nilikuwa sina, hizo mali zilikuwa wapi jamani? Akaweka pia emoji ya kucheka hapa. Kajala akamwambia achana naye. And then Harmonize ame screenshot hiyo na kutaka kuja kuweka huku wazi kuona pengine kipi ambacho wao wanakisimamia kama familia, tuseme hapa, au sio? Alafu ameandika low, akimaanisha laughing out loud, even my wife don't bother. Kuwa na mwanamke mwenye akili raha, I'm just high why I'm posting. So hapa anamsifia Kajala kwa namna ambavyo ameweza kumjibu hii akisema kwamba achana naye. So you can imagine Kajala naye ni vitu ambavyo labda havimpi shida kabisa. Ndio maana Harmonize hapa anasema kuwa na mwanamke mwenye akili raha sana. So point ya Harmonize ni kwamba kipindi wanaachana na Sarah hakukuwa na mali hizo ambazo pengine yeye anataka watu wafahamu kama zilikuwepo, na ndio sababu ya kufanya pengine aende huko mahakamani kumshtaki na vitu vingine, kwa sababu anasema kwamba kipindi wameachana alikuwa anaishi kwa Kajala, hakuwa na sehemu ya kulala kabisa, au sio? Na ameshawahi kuandika hii kwenye moja ya posti zake kipindi anamwomba msamaha Kajala, anasema amemstiri kwenye vingi sana. Kipindi hicho ameishi kwake na Kajala hajawahi kuweka wazi kwa mtu yoyote yule. So ni vitu ambavyo aliwahi kuviandika kipindi ambapo analipigania ili penzi kurejea kwa mara nyingine tena baada ya kuvunjika. So kwa hiki ambacho amekiandika ni kwamba Harmonize ni kama anayapuuza haya yote ambayo Sarah anayafanya, na anaona pengine hakuna chochote kile ambacho kitatokea kwa sababu hakukuwa na kitu cha kugawana walichokichoma pamoja kipindi wameoana. Ndio hivyo, tusubiri tuone, kwa sababu so far mambo ndo kwanza yameanza, na huko mtandaoni sasa hivi imekuwa inakwenda viral, watu wakizungumza sana. Sarah ameweka hivi wazi, Harmonize amejibu. Una mtazamo gani hapo kwenye sehemu ya comments? Lakini pia nikukumbushe kusubscribe hapa SNS kwa taarifa nyingine kila wakati.